Wako katika pilka pilka za hapa na pale kuwahudumia wagonjwa. Kwenye kauli mbiu ya Sauti ya Kuongoza mwaka huu, yaani A Voice to Lead, A Vision for Future Healthcare, wamekuwa katika mstari wa mbele kufurahia juhudi walizofanya haswa msimu ambao bado taifa linazongwa na korona. Miriam, muuguzi katika wadi ya watoto wachanga, hospitali ya Machakos Level 5, amehudumu kwa miaka 8 sasa. Anaeleza kuwa kwa kawaida wadi hii ina kazi chungu nzima.
Sometimes kuna pressure ya work. Utaingia upate uko na mwenzako amekuwa mgonjwa. We have a capacity of that too. Nitakimbia niende wapi? I love to compose myself and work until I hand over the patients. So nursing inahitaji kujitolea.
Kwake ni furaha kuwapa huduma watoto wachanga na kuona wamesaidika na afya yao imeimarika.
With the children, they don't know how to pretend. You get a case like a child with a respiratory distress, you intervene, you give 100% your management, that child will respond pretty well.
Anapokumbana na changamoto na ugonjwa wake, Miriam anasema kuwa changamoto hizo zinampa motisha ya kufanya utafiti zaidi ili kuwasaidia.
Actually, it motivates me to go back to my books.
Muuguzi Beryl, anayewahudumia wagonjwa wa dharura, anaeleza kuwa anapopokea mgonjwa anafanya uchunguzi wa haraka kuelewa ni vipi anaweza kutoa msaada bila ubaguzi.
Our patients here, we treat first. We attend to them irregardless. While we are continuing with treatment, that's when they sort if there is any payment or anything. Yes.
Wauguzi hawa aidha hawakosi changamoto katika kutoa huduma ya afya, ila kazi yao inawapa furaha kwani inaokoa maisha.
Nursing ni kama service to people. Apart from it being, it's, some people say it's a calling. First we need to understand ni profession, ni kazi. Na kama kazi ni pia ni huduma kwa public. And whatever services you give, it's from the heart.
Nursing is the way to go. Yeah. Because when you report on shift and then you save a life of two or two, you go home a happy nurse. Yeah. There are at times when you report and get a mortality, it really demotivates us.
La mno ni kwamba wadhaminiwe katika kazi yao ambayo inalenga kukuza usalama wa kiafya ilivyoratibiwa kikatiba.
He has the keynote address for the
Faith Ndeto, Undugu TV.